Hello guys, welcome to my YouTube channel. My name is Maryse, as you can see. Thank you so much for stopping by. Thank you so much for watching this video. Thank you so much for watching the other videos, and thank you so much for subscribing. Thank you so much for sharing the link. I mean, thank you for everything. So, my name is Maryse for the newcomers. Karibuni sana. And this is Life Series with Maryse. This is where we live, we learn, we watch, I mean, everything. This is everywhere. This is everywhere. I actually don't mind the sauti huko nje. My microphone is not working on the camera that I'm vlogging with, so it is, I can only use the other phone, but again I cannot use it because I in space. But anyways, here we are. So on the previous episode, like episode gani, actually I'm going to be doing the episodes from January. I'm going to be doing these stories. So I talked about house help. Kama ushaikuwa na house help, ni nini ndio ilikubamba kwake ama ni nini ilikubore about that house help. So I'm going to give you my story about a house help. So this is it. So that time, before I could go and work as a house help, I was really going through hard times. Like nilikuwa na go through hard times in life. Like I was in the situation where like nilikuwa tu like okay, in short nitawaambia hiyo story later on, but let us focus on my situation. So when I went to work there, si kupenda kwangu. I actually went there because nilikuwa nahitaji space and all that. So this friend of mine tells me there is this lady, kuna watoto wadogo and she's working. The lady was a nurse. So akaniambia there's this lady, she's working and anataka mtu wa kukaa na watoto wake. The husband was working in a financial office or something. Alikuwa sijui financial manager or something. I don't even remember. So I went to work for this lady. The first thing, let me tell you, the first thing, so I get this, she gave me the number, tukaongea na the lady, and then that is it. And actually I talked, I never talked to the lady. My friend ndiye aliongea na yeye. And then siku ya kunipick, akampea details zangu na akamwambia nitakuwa place fulani saa ngapi. So the husband is the one who picked me. So the husband comes, alikuwa kabuda wewe, kabudeng, akakuja, he has a nice car, alikuwa na drive Mercedes by the way. So he came, akakuja akanipick, and the husband was so nice because he picked me with another lady. It was him with another lady, and I loved that lady by the way because tulitoka penye alinipick kwa station, tukaenda kwa nini, kwa hoteli, and tukakula. The lady was so like alikuwa so friendly. We talked and I even thought she's my boss. I was like, hey, kama huyu ndio boss wangu, then maisha London, of course. So we left the lady, tukaenda tukakula. After hapo tukaenda, but after tumefika karibu na kasenta kakwao, and then the lady akatoka akaniambia bye. So me, I didn't even understand. And so when we were almost approaching the house, now the husband akakuja sasa the husband akaniambia, by the way, we are almost to my place and that is my friend. You're going to meet my wife and kids, but first I want you to speak to them on the phone. I was like, no. So in short, to fast forward, tukafika home and akani introduce to the lady. I'm not like judging the people who wenye wanavaanga miwani macho ine, but that lady tu nilimuona tu hivi and roho yangu tu, it was like fully disappointed. I was fully disappointed, like vile tu na the first view, actually hata yakuni like for the first time aliniona. So akanisalimia, akaenda akanionyesha room yenye ndakuwa na lala, akanionyesha room ya watoto, akanionyesha room yake, akanionyesha everywhere, akaniuliza ati kama nimebeba sabuni ya kuoga. Like who does that? Like unaenda kazi, unaenda kazi ya maid. Ũrathiĩ wĩra wa maid, unaenda kazi ya maid, alafu huyu mtu anakuuliza kama umejibebea sabuni. Hata si angeniuliza toothpaste. Anyways, so tukafika, akaniambia uko na sabuni yako? Nikamwambia hapana. Akaniambia ni sawa. So akaenda akaniletea sabuni and I took the soap, nikaenda, I took a shower, I changed my clothes and everything nini. Akaniambia ni relax kidogo kidogo, akaniambia nikuje nikule lunch. So nikaenda nikachukua sahani, I served myself, akaniambia nijiserve kitchen. So it was fish and rice. So mi nikakula lunch yangu and then after that akanionyesha, akaniambia akaanza kunionyesha kazi zenye nafaa kufanya, akanionyesha kila kitu nafaa kufanya, kila kitu, and I started working there. Let me tell you, 3 months later, Hata si 3 months later, like a month or 2 months, sasa akaanza anipatii supper, like, and you can't go and start cooking kwa nyumba ya mtu. So she's the one who used to cook. Actually, her husband alikuwa anamwambia, "Chakula hujapika sitakula." Unaona? So she used to make sure that she cooks on a daily basis, eh? So that one used to upset her. By the way, I used to do my work, watoto wake nikaanza kukua close now, but the kids hawakukuwa na discipline at all, at all, at all. You see the second born, that kagal used to come, unaona ile spray ya ile, hizi detergents za kuosha kioo. Mtoto anakuja na detergents anamwaga kwa chakula yako, and the mother is there, and the mother will just tell you, "Take the plate into the kitchen, enda upeleke sahani jikoni," and then that's it, that's it. And then kitu ingine, like, I found odd, it was like her kids hawakukuwa na discipline. But the moment I started staying with these kids, I started to teach them some things, na wafunza vitu. Watoto wenyewe hata hawajui kuongea vizuri. I used to teach them how to speak. Like, the oldest was like 6, 5 years, headed to 6 years. Another one was 4, another one was 3. But by the time mwaka inaisha, alikuwa na mimba ingine. Tutoto tumefuatana hivi. All these kids, you are the one who is supposed to take care of them. Mkienda kwa mall, this lady is telling you, ataenda akae chini na bwanake, wakunywe cappuccino, wakunywe coffee, wakunywe juice, wakunywe nini, wa have fun, wakipiga story. Wewe ukimbizane na watoto kwa mall, niambie kama Two Rivers umepelekwa na watoto wanne, wote ni kiherehere, zile mnaituna, mamangu alikuwa anatuita wanja kehe. Mtoto ako huku, mara amepanda elevator, mara ameenda kwa supermarket amechukua nini, and the lady does not want to listen. So the kids were very stubborn, and I used to take care of those kids, and I used to pray for those kids, because sometimes unapata mtoto they had a nini upstairs bedroom, nini walikuwa na upstairs. So unapata watoto wanaenda huko upstairs, and then they want to sit on hiyo chuma ya stairs, anakaa hapo kateremuke hivi, na ni mtoto mdogo. And then sasa place yenye stairs imeishia kuenda mpaka chini, it's very far, so this mtoto anaweza anguka. So I used to say like, hao watoto sitaweza ku take care of them, I'm working, I'm doing nini, unaitwa huyo mwanamke hata kutoa kikombe kwa meza hangetoa. So I was like, it's okay, hiyo ndio imenileta hapa, hiyo ndio kazi imenileta hapa. But again, I used to like, it was the hardest time of my life. Like, it was, of course alikuwa analipa vizuri, because the moment mtu amekulipa like around 15K, that is a lot of money, si ndio? So na vile unajua hapa Kenya watu wanalipangwa sijui 5000, 4000, 3000 nini. So the kids were very very stubborn, and I used to pray for them. Like, nilikuwa naomba, naambia Mungu, usikubali kitu mbaya itendekee hao watoto nikiwa. There's this time mtoto tu wameenda swimo, the mother and the husband wana swim, watoto wako swimming pool ya watoto. Huyu mtoto mwingine anataka kuenda kuingia swimming pool ya watu wakubwa. Kitu funny, I don't know how to swim. Oh. Mtoto ameenda huko kuingia kwa swimming pool, I don't know how to swim. And the baby bahati mbaya akakateleza, kakaanguka, 'cause kalikuwa kanataka karuke kwa swimo kaende kadrown, na hata ako kajui kuswim. Ningeambia nini watu? So that lady, so the baby fell, kakaanguka chini, ako ka 4 years, kakaanguka chini. Nilipigiwa kelele mpaka nikalia. Mtoto alianguka ukifanya nini? Kamwambia alikuwa anakimbia, sijui hata siruhusiwi kuongea. Anaanguka ukifanya nini? Sijui nini nini, sijui. Nilipigiwa kelele na akiongea atakangi ukiongea. Alafu sasa bwanake akuja washikane wawili, utapigiwa kelele hiyo nyumba, utalala ukilia huko ni kama unamona. Hey, so that time mi nilifanya tu kazi na roho moja. I used to pray for the kid, I used to pray for the family. Like, I used to say, Mungu, leo niondolee bahati mbaya, niondolee misungu. Wakamba wanasemanga misungule, niondolee misungule, niondolee bad luck, niondolee kitu yoyote yenye inaweza fanya huyu mwanamke leo anipigie kelele. And I remember this time it was like, unaona, imagine the first day of the month and the person, 'cause I imagine in the next 2 days I'm going to pay you. Like, alikuwa ana change mood akijua kwa karibu kunilipa. There was this time akaniambia, ati pesa nakulipa sioni kazi unaifanyia. Nyumba inaoshwa mara tano kwa siku, because that husband, huo mwanaume alikuwa anachukia uchafu, alikuwa anachukia uchafu. Angepata hivi kamchele ama kambosho kamoja hivi kwa nyumba, nakwambia utaosha nyumba mzima na unaosha na Jik. There's this time nakwambia like it was hard. Aliniamsha saa 7 ya usiku akaniambia watoto walimaliza kucheza, Ati kuja uoshe, na walikuwa wanacheza saa 4. Of course nimemaliza kazi yangu saa 4, nimeenda kulala, nimeenda kupumzika. Yeye amekaa sitting room na marafiki zake wakipiga story, watoto juu ya kelele kwa nyumba au wanapiga kelele huko wakiongea nini, watoto wakaamka, watoto wakaanza kukula hizi snacks, wakamwaga mwaga hivi kwa kiti kila mahali. So now the husband wakes me at saa 7 za usiku nikuje ati nipanguze viti, and then after nimepanguza viti ati I mop the floor, ati nyumba iwezi lala hivyo, na ni saa 7. How many hours ndio ifike asubuhi? Na ukiosha hiyo saa 7 imaanishi kesho hautaosha. You have to wash the house. And I think they used to feel like hiyo pesa wananipatia ni mingi sana and I deserve to overwork. Let me tell you, for the time that I worked for that lady, sikuwaipata off day hata siku moja. On Sunday, siku yao ya kuenda, kama ni siku ya kuenda kanisa, mama huyo mama na mzee walikuwa na off day ya 2 days in a week, Saturday na Sunday. And you see those 2 days, mwanamke na matembeo, kutembea, atanichukua achukue watoto tuende sijui kwa sister ya bwana yake, tushinde huko, tukae huko kutoka saa 8, tukae saa 9, saa 10, tutatoka huko saa 6 usiku, saa 7 usiku. Aya, tufike kwa nyumba. Tukifika kwa nyumba, kuna kazi sikuwa nimemaliza kufanya, niende nifanye. Nikishamaliza kufanya hiyo kazi, ninaenda kulala around saa 10. Ikifika hapo, kama mtoto anaenda shule Monday, labda tumetoka mzururo Sunday, imefika ni Monday asubuhi, that is when I'm supposed to nini, I'm supposed to, hiyo Monday asubuhi ndio sasa mtoto anaenda shule, so you have to wake up 5:30. Hiyo 5:30 unaamka, unatayarisha mtoto, ufanye kila kitu, upange watoto. After that awapeleke kwa sister yake, mshinde huko, mshinde huko nao watoto wadogo. Ikishafika tena nini, akitokea kazi jioni saa 10, akujia na wachukua wapeleke kwa nyumba, uende ufanye kazi. By the time unamaliza saa 7 usiku, saa 8 ya usiku, asubuhi tena ndio hiyo unafaa kuamka 5. Nilishikwa na ugonjwa like fatigue ile, si uko mgonjwa sumu na mali, but the body is not like, my body was weak. I used to feel like, oh my God, like life was so hard for me, like it was so hard nikiimagine. Lakini nafikiria, naona he, hapa napata pesa. But again, I think I'm going to do a part two of this because naona bado hii video imekuwa refu. Let me do a part two of this story, nikupatie details zote. Of course najua mnapenda, hakuna mtu apendi udaku, so let us do this. Let us do part two. Okay, bye bye.